Makonda amesema tayari wodi ya kisasa kwa ajili ya wanawake na watoto imeshajengwa na hivyo msaada huo umekuja wakati mwafaka.
Vitanda hivi 150 pamoja na magodoro 150 nitavipeleka katika wodi mpya ya kisasa iliyokwisha kujengwa Amana Hospital kwa ajili ya watu wote watakaohitaji kuitumia huduma ya afya katika mkoa wetu, watavitumia vitanda hivi. Amana ni hospitali ya serikali. Wodi iliyojengwa imejengwa kwa ufadhili wa ndugu zetu wa Camel Oil kuisupport serikali, na vitanda hivi vinakwenda kwa ajili ya kuhudumia wodi ya Amana, wodi ya kisasa ambayo inakidhi vigezo vyote vya kuwafanya wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam wajisikie fahari kuwepo katika huduma hii ya afya katika upande wetu wa mkoa wetu.
Suleiman Amur ni meneja uendeshaji biashara kampuni ya mafuta na gesi ya Camel Oil amesema wameamua kutoa msaada huo kutokana na kushuhudia mazingira ya huduma ya mama na mtoto katika hospitali hiyo kuwa katika hali isiyoridhisha.
Hususan tumeitikia wito wake badala ya jengo ambalo tulikabidhi kwake siku chache zilizopita ambalo lina uwezo wa kubeba wagonjwa 150 na kuleta ombi jingine kwetu kusema kwamba wagonjwa hawawezi kulala kwenye sakafu, ikabidi tufikirie kwenda hatua moja zaidi mbele kuchangia vitanda na magodoro na mashuka yake. Kwa hiyo tunajisikia furaha kuwa sehemu ya mchango huu kwa wananchi.
Naibu Meya wa Manispaa ya Ilala Omari Kumbilamoto akazungumzia msaada huo.
Katika kuhakikisha wananchi wa Dar es Salaam wanaishi katika mazingira mazuri sana, na vile vile nimpongeze kwa juhudi anazozifanya za kutafuta wadau nia na madhumuni kuleta huduma katika manispaa ya Ilala na jiji la Dar es Salaam kwa ujumla. Niliulizwa swali kwamba kwa nini kanzi ya Ilala, mimi naweza vivyo nikamsaidia kwamba Ilala imetoa hati safi.
Jengo la wodi ya mama na mtoto lililopo katika hospitali ya Amana linatarajiwa kuzinduliwa rasmi na Rais Dr. John Magufuli mara baada ya kukamilika zoezi la ufungaji wa vitanda hivyo 150. Winifrida Ndunguru, Star TV, Dar es Salaam.